Daka Ofisho. Sasa amesema na kitu amekuja kuniambia, na mimi sitaki aniambie peke yangu. Nataka utuambie wote. Ukiniambia peke yangu kama umenibagua hivi. Tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. MC Chikondano, naomba tu niseme jambo moja kwamba mimi sipendi kumdhulumu mtu nafsi yake, sipendi.
Ndio.
Nilikuwa nataka kusema kitu ambacho alikuwa anataka kusema yule dada, lakini alikuwa anataka aongee bila kupitia mic. Alikuwa anasema baada ya mambo yako au ukimaliza jambo lako anakuhitaji pale. Ndio kitu alichokuwa anataka kukisema. Kwa hiyo wakati unafanya hivi, yeye alikuwa anataka kukuambia, lakini ulikuwa usikii. Sasa mimi nafsi inaniuma, kwa nini usikii? Kwani shida ni nini? Alichosema ni kwamba ukimaliza hapa anakuhitaji pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani ni hilo.
Ni hilo tu sasa.
Hamna lingine.
Hakuna lingine.
Sasa mimi nakupa priority kabla zawadi. Naomba umwambie kitu bwana na mke wake.
Bwana Felix.
Felix na mke wake Rose. Kabla hatujaenda kwenye zoezi la zawadi.
Ndio.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Felix, kwanza nikupe hongera sana na shemeji yangu dada Rose. Mmependeza sana. Ndugu wageni waalikwa, jambo ambalo hamlifahamu labda, Bwana Felix mimi ni kaka yangu, lakini pia ni mwalimu wangu ambaye ameniweka leo hii hapa, na sasa mimi ni mfanyakazi mwenzake. Lakini kabla ya kuendelea, naomba nimuasi mambo mawili kama sio moja. La kwanza, I love you. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
I love you ni maneno matatu, I love you. Lakini Waswahili huwa hawapendi sana kujiumiza kichwa, walitumia neno moja tu, nakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakupenda ni neno zito sana. Naomba kaka yangu Felix uondoke na neno hili. Nakupenda liwe neno la msingi sana ndani ya ndoa yako, na hatimaye muweze kufikia maisha marefu zaidi, kwa sababu hakuna ambaye anaambiwa nakupenda akachukiwa neno lile. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kaka yangu Felix, ni uvumilivu. Uvumilivu ni jambo jema sana ndugu zangu, kwa sababu mimi light kama nisingalikuwa mvumilivu, sidhani kama ningeweza kuwepo hapa leo. Ipo siku moja ambayo kuna mwanadamu aliniudhi, nikasema leo huyu mimi namng'oa meno na nitampiga kweli kweli. Nikawepo na jazba za kutosha. Ndugu yangu MC Chikondano akaniita pembeni, akaniambia kwamba ugomvi hauna maana, acha kupambana, muache akutukane, muache aende, mtumikie kafiri ili chati yako ipande.
Nakumbuka. Nakumbuka mimi.
Mimi nilinyamaza kimya, yule bwana akaenda.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Hazikupita siku mbili tatu, mimi niliondoka katika matembezi yangu, nilimkuta bwana yule ambaye nilikuwa nataka kugombana naye akifundisha watu karate, yani ngumi. Nilitembea hatua tatu. Tucheke haraka kidogo kwa sababu tuko nyuma ya muda. Tucheke haraka tumalize. Chekeni, chekeni. Haya, inatosha, inatosha basi, inatosha. Basi baada ya kutembea hatua tatu, sikutaka kupoteza muda. Nilipiga goti, nikanyosha mikono juu, nikamwambia Jesus, you love me too much. Nisingalikuwa mvumilivu mimi ningeng'olewa meno bwana Kiande. Haleluya. Haleluya sana.
Amina.
Lakini jambo la mwisho ndugu yangu Felix, bila kupoteza muda, naomba tu nikwambie kwamba tunahitaji kuhifadhi muda ndani ya maisha ya ndoa. Muda ni jambo la msingi sana, kwa sababu wake zetu, wenza wetu huwa wanatarajia sisi tuwepo majumbani pale tunapokuwa tumemaliza kazi zetu. Achana na mimi kukwambia kwamba achana na mkeo bana, kaa na mimi. Hapana, mke kwanza. Lakini shemeji yangu Rose, naomba nikwambie jambo moja la msingi kwamba hata bwana Felix katika njia za utafutaji, wakati anatafuta akachelewa kurudi, ikiwezekana akalala huko, hakuna mwanaume anayelala nje isipokuwa mwanaume anachelewa kurudi tu. Haleluya.
Umesikia?
Baada ya kusema hayo, naomba niseme mmependeza sana, karibuni sana na nimefurahi kuwaona. Asante sana, asante msiti kwa nashukuru.
Asante sana mwanangu Daka Ofisho. Heshima hiyo. Jamani, makofi kwake. Shikilia hapo DJ. Nilionipendeza mimi la mwisho hilo.
Kwamba hakuna mwanaume anayelala nje. Mwanaume anachelewa kurudi wapi? Rose, umenisikia? Hakuna mwanaume anayelala, mwanaume anachelewa kurudi wapi? Nyumbani. Na mwanaume sasa, mwanangu Felix, dunia hii bwana, wanaume 90%. Ngoja tuongee fact. Sitaki kumezameza maneno hapa. Sitaki kumezameza maneno mdomoni mimi hapa. Wanaume wanapenda